Nataka nirudishe. Sawa?
Nilipokuwa nimelala katika ulimwengu wa roho, nilimwona baba mkwe wangu ananiambia niachane na mtoto wake.
Kuna kitu kimetupwa kwako. Kuna madhabahu inakufuatilia, ikakuzuia. Nitakupa maelekezo. Sawa? Nitakupa nini? Maelekezo. Unataka niseme na wewe tena? Mbona shtuka? You. Simama. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati. Samuel, na umekuja? Yesu. Huyu yule mwanangu alikuwa anatupa magesi ndani. Sasa umependeza mwanaume. Ah, nakupenda tu. Ngoja nitakubusu nikupige pige upako. Mama Elisha. Leo ni siku ya kupita pita tu kukagua kagua watu. Nikague kague. Mama Elisha, unaitwa Mama Elisha kwa jina wangu. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati. Basi hapa hapo. Leo watu wanashangaa, hii ibada leo ikoje? Haizoeleki. Mama Elisha, tangu umekuja kwenye huduma yangu sija kukupa unabii. Ni siku moja nilikwambia kuna tatizo unaiona, roho ya faraka inaandaliwa.
Ndiyo.
Naenda nyumbani kwako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Oh. Hivi unaongea na nani? Naongea na simba, mimi ni simba. Naenda kitandani kwako na kukuta umenuna na hasira zinakupanda. Na hasira zikikupanda zinafika hapa. Mume wako akiwa mbali ni kama vile una kaupendo. Kitendo cha kusema tu ni kama unaona hali fulani ambayo sitafahamu inakuvaa. Fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Fanya kama mimi nimekwambia, fanya mkono hivi. Sawa kabisa. Yaani leo, yaani Rose, leo ni siku ya kucheka. Leo sio siku ya kununa. Kila siku sio raba shaka. Yaani kila siku sio kudondosha tu. Yaani mwanangu, I am telling you, nakusaidia kabisa. Yaani kitu itaisha, utafurahia ndoa yako. Yaani umeona hiyo? Sikuwa nimeongea na udada. Udada ana shida kweli. Yaani mpaka natamani kukusaidia, nianze kukusaidia sasa hivi, lakini siwezi kukusaidia, nataka nisikilize Mungu. Uko kwenye wakati mgumu mwanangu. Nyota yako iling'aa, ni nyota ya mafanikio, lakini imepigwa. Ulifunga mitini, ilifunga shaka. Yaani kuna roho iko hapa kitandani. Imezuia mafanikio yote. Na haitaki tena ubebe watoto. Na watoto wangapi? Wawili. Hautaki kuongeza hata mmoja. Wanasema ndio mwisho. Na hapa ninapoongea kila wakati unasikia maumivu ya tumbo.
Kabisa.
Maumivu ya tumbo ya katiki. Ni mara ngapi ukija hapa?
Nishakuja hiyo kipindi cha nyuma.
Leo ni mara ngapi?
Na muda sana, mara ya kwanza tena.
Ndio umeanza tena? Ulishaipiga teke?
Hapana, sijaitupa bado.
Ulishaidharau? Wewe ni mtu wa hangai.
Eh?
Unaishi kwenye hangai?
Kiusheni.
Hangai? My God, mama uko kwenye wakati mgumu. Umeshambuliwa. Mume wako kashambuliwa, kichwa ipo. Mume wako kuna wakati anakuja usiku, hawai nyumbani.
Ni kweli baba, ni kweli.
Hawai nyumbani. Najua uzuri mmoja siku nyumba za watu Na uzuri mmoja alisha nyumbani kwa mtu. Umewahi kwenda kwako? Siji. Lakini naweza nikaenda mpaka kitandani kwako nikakuona umevaa gunia. Wewe fanya nini kwako? Hebu fanya mkono hivi tena. Ngoja nije kwako maana kuna kitu nataka nitengeneze. Yaani wewe kuna roho imekuvaa sawa sawa. Hii roho mwanangu inakuvaa. Ikikuvaa huyu hapa ni mume wako. Wewe, sasa tuchukue nani? Huyu hapa kuna hasira inakujia nikimwangalia, yaani kama vile sio mume. Hasira inapanda.
Ni kweli.
Alafu ninakwenda kule kule nchi ya ahadi na kukuta umevaa magunia sio kidogo, na mahasira yako juu vibaya. Hilo sio wewe. Hii roho sio wewe, ni roho imeshatupwa ya faraka vibaya. Alafu hii roho ikikuvaa una majibu, Utafikiri sio Frida. Yale majibu yanayotoka hakuna mtu anaweza akatamka. Huyo akiwa mbali na wewe, kama una amani, kitendo cha kukaribia nyumbani una change. Hutaki hata kumuona. Uongo kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Sema basi ni kweli. Aya, unanirembulia mimi. Mimi sio Levi bwana. Huyo hapo. Ni Elisha. Wewe, ni Elisha. Ndio baba. Mimi ni Elisha. Hapa mimi nashughulikia roho, kutandika tu roho. Mzee, ngoja niongee. Uzuri mmoja, huyu yuko na mume wake. Unaona sasa uzuri wa kuongea na mke wa mtu na mume wa mtu. Yaani mume wake uzuri hii madhabahu, hatuongee na mke wa mtu ofisini eh. Mimi sio yule mchungaji chao chao. Juzi nipenda akasemaje, aliambiwa akapakwa mafuta. Uliambiwa akapakwa mafuta. Hii sio madhabahu ya kupeleka mtu ofisini, tumalizana hapa hapa. Mzee, nasema na wewe. Na kukuta kichwa kimefurugika. Hiyo kichwa chako kimekuwa kama nguruku. Kimefurugika.
Ni kweli kabisa.
Ukitoka nyumbani barabara nzima unamwaza mke. Yaani na kuona mpaka ikifika jioni kurudi nyumbani shida.
Yaani saa zingine naweza nikaendesha pikipiki nikajikuta
Na kuona unaendesha, nimesemaje? Nimesema unaendesha nini? Na kuona unaendesha pikipiki lakini hauko barabarani. Yaani ni Mungu anakusaidia.
lazima
Na kuona kuna siku kidogo uvae gari, unawaza tu nyumbani. Unaona ajali iliyokuja Mungu amekuepusha.
ilitokea Kibaoni.
Eh?
Ilitokea Kibaoni.
Eh?
Ilitokea Kibaoni.
Amejibu maombi. Hivi ndio ibada ikoje? Amejibu kwa wakati.
Amejibu haja ya moyo.
Mungu sirudishe jua. Nataka leo nipite kwa baadhi ya watu hapa. Mungu alikuepusha ajali hii baba. Ajali hii ulikuwa hofu.
Ndio.
Roho hii ilitupwa. Baada ya yenyewe kutafutwa kwa muda, iliposhindikana wakasema tutaitandika na mahali pa kupita ni kwa huyu. Na kuona wakati mwingine ukiwa na mke kwenye kitanda unatamani kwenda kukamata sungura, inakuwa shida mzee. Matatizo haya. Yaani mpaka nashukuru maana naona unajitahidi kuvumilia. Lakini barabara nzima kichwa bro bro bro. Yaani haipo. Na hii kitu kinakuumiza moyo. Wakati mwingine unataka kumchapa mke wako, unajizuia.
Mara nyingi mpaka juzi.
Naona unataka kurusha ngumi, yani ni kweli? Jamani, mimi naongea kiutani utani, lakini vitu vinafanyaje?
Kwa wazi kabisa.
Vinafika. Ni kweli?
Kabisa, ni kitu ambacho kiko kweli.
Unataka kumwasha makofi?
Napanga kabisa, lakini nikajizuia. Hata najizuia mpaka tumbo linauma.
My God. Oi. Amejibu maombi.
Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Tumbo linakata.
Yaani ninaweza nikakata nikashindwa hata kula.
Unashindwa kula.
Yaani nasikia maumivu.
Na kuona kuna siku umekuja nyumbani moyo unajaa. Alafu unatoka nje kutembea tembea tu, lakini kama unafanya unapiga simu lakini sio simu, ni hasira zimejaa.
Yaani naweza nikatoka, kuna siku naweza nikatoka nikaenda mpaka mjini, nikarudi tu, lakini hamna ninachoenda kuchukua.
Unaona vitu Mama Elisha, tumeongea na wewe? Hatujaongea na wewe mwanangu kabisa. Kuna mengine tunaacha. Yale ambayo ni sahihi kukusaidia. Oliver, mbona shtuka? Nakuja kwako na nitakupiga shaba. Mama, sitaki kuendelea. Nimefikiri utabisha alafu nikufunue funue. Lakini umekuwa na hekima na umekubali. Unajua kwa nini anakupata haya?
Hapana.
Unapenda? Na kuona kuna siku unajuta.
Hapana.
Yaani kuna siku kama unasema hivi ni akili yangu, eh?
Kweli jana ndo nimesema hivi. Yaani hata naweza nikamchokoza ili anipige.
Unamchokoza akupige.
Ndio. Anasema Kweli kama kunipiga. Jana ndo nikamwambia hivi ni akili yangu au ni kweli nina hasira
Una hasira kama nilivyosema.
kabisa kabisa. Natamani nimkuje kabisa nimpige.
Unatamani? Jamani, huduma inasaidia isaidii. Usili mpaka mama analia, unafuta machozi. Usijali, yule mwali wako yuko wapi? We, kuna kitu nakiona kwa kijana wako wa mwalimu. Kitu nakiona kuna kitu ambacho kina, yani kitu kimeshuka chap nakiona ambayo kinazuia kitu fulani kisiingie. Kimeshuka sasa hivi hapa. Sijawahi kuona kitu. Naomba Ijumaa uje na wewe unaye. Kuna kitu kama ndege imekuja imetua nyumbani kwako ikafunga mlango. Usilie. Mwanangu, hebu njoni hapa, njoni hapa kwanza nisaidie. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu yu. Unaitwa nani?
Amefanya.
Eh?
Jennifer.
Jennifer, umetokea wapi? Jennifer, mbona kuna mtu anataka kukua? Ninamwona mwanamke amechimba kaburi. Alafu wewe unaonekana Jennifer, lakini Jennifer simuoni Jennifer. Ninamwona mtu aliyeandikiwa huna kibali, hutafanikiwa. Fanya mikono hivi. Na kuona unafanya chochote hakitoki. Lakini kinachoandikwa kinaandikwa kwamba hautapata mtu wa kuishi naye kama mke na mume. Roho ya kufuruga mahusiano ni kubwa sana.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh? Kinachotokea, kuna moyo unauma. Kila mtu anayekuja kwako kwenye mahusiano anakuumiza na kuacha. Anakuumiza na kuacha. Akija huyu unafia kwake, baadaye anakuumiza.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Umeumizwa mpaka unasema bora kufa kuliko kuishi.
Ndio.
Leo ni siku ya kusema na watu. Ndio anasema si akasema mimi, lakini kuna mwingine anasema akisema naye anaweza akaniumbua. Bora apite kwako hapa. Ipi bora? Si umbuliwe alafu upone. Mimi sina tabia kuumbua mtu. Wallahi, kule kule labda kama umezidi. Ukizidi ndio nitakwambia wewe. Lakini hivi hivi siwezi. Okay. Mwanangu, ulisema ulifika sehemu mpaka una kama ninavyokuambia hasira zinakupanda, zinakunyonga. Umefika sehemu mpaka ukasema
Yaani baba sio uongo, nina hasira, yani inanifika hapo mpaka natamani nimkabe kabisa, nimshike kabisa, yani natamani nimkube kabisa.
mkabe huyu baba. Hebu fanya hivi. Kabe, unamkaba. Mungu saidia. Mama. Tutakimbia. Tutakimbia. Today I'm not prayer. No prayer. Ukiona nimekunyanyua nasema na wewe, kuna jambo linakwenda kutokea. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Mama, shika chini ya tumbo. Kumekuwa na hali fulani, ukikumbuka jambo fulani, moyo unaenda mbio, tumbo linakata.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kwa muda gani?
Nafikiri ni miezi 9 hivi sasa.
Kuna kitu unachokiona kwako sio kizuri. Mungu wangu nisaidie. Kuna saa kinaanza kama utosi, na kichwa kinauma kwa mbali, baadaye kinashuka unasikia, alafu tumbo linakata pa. Likikata, hali ya kuchoka kunakuja.
Sana. Sana. Kama jana nilikuwa na hiyo hali sana.
Hii hali sio nzuri. Na nataka nimsaidie haraka. Kuna mtu anataka nimsaidie haraka? Kuna mtu anataka nimsaidie haraka? Eh? Na nataka nimsaidie chapa aondoke nyumbani. Ngoja nimalize, maana nakusaidia sababu hii hali sio nzuri. Wangapi Ijumaa watawahi? Wangapi Ijumaa watawahi? Ijumaa nitafunga mlango. Alafu wewe katibu wa kanisa, katibu wa mashemasi, yani wapumbavu nyie. Yaani kweli hebu shika sadaka yako kwanza. Mungu nisaidie.
Shika sadaka yako, pandisha juu haraka. Pandisha juu haraka sana. Shika sadaka yako haraka tu. Shika sadaka yako. Mapatano nguvu ya leo. Kuna watu wanatoka mbali. Mama, nimekusahau. I am telling you, nitakuja kukutolea roho. Umeteswa mamangu kwa muda mrefu, alafu kuna wakati unajiona ufe. Sasa nitampa nani unabii, nitamwacha muda. Baba, hii ni kifo ya ndoa. Hii ni kifo. Hili tatizo hata mama mkwe hawezi, hata baba mkwe hawezi, hata nani hawezi. Huyu mama katupiwa roho. Mama, fanya mikono hivi. Huyu mama anafika mahali mpaka fedha, mpaka chochote kilicho kwenye ardhi yako, anasema una haki. Yaani imefika sehemu, lakini sio yeye, kuna roho ikimvaa anatamani akumalize, lakini sio yeye. Mama, unasema unatamani kumshika, kumpiga,
Yaani baba, mimi sielewi. Yaani na hasira ikisio kidogo.
sio kidogo.
Kweli.
Hili ni pepo. Wangapi wanasema tung'oe?
Tung'oe.
Kama sadaka yako kwa juu, sema asante Yesu kwa sadaka hii, mahubiri ya leo na nguvu ya leo, waliotamkiwa iwe ni mimi pia, kwa jina la Yesu.
Iwe ni mimi kwa jina la Yesu.
Amen. Njoo toa sadaka yako haraka tena tuondoke.
Chombo cha kwanza, sadaka hiari, wamisheni na uinjilisti, mafungu ya 10 pamoja na shukurani.
Nataka nikusaidie. Sio hali ya kawaida.
Kama una sadaka yako maalum utakuwa wa mwisho.
Baba, unampenda mtoto?
Nampenda kabisa, maana jaribu kuangalia, inabidi tu nitulize moyo, ila hasira nazizuilia na inaniumiza, inaniletea shida kwenye kifua.
Sasa ndio maana wanaume wanakufa kimya kimya bila kujua kinachowaua ni nini. Lakini huyu sio yeye. Naomba usimlaumu. Kuna kitu kimekaa kitandani na kimetumwa. Huyu aondoke.
Napanga niondoke. Tena siendi kwa baba wangu.
Huyu aondoke. Uende kwa babako. Hatujaongea na wewe mwanangu. Usilie basi uwi. Unapanga kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Mtu haraka. Alafu nikutamkie kwa mume wako. Ninatafuta kwa njia mbili ya ajali.
Ni kweli baba, maana hata juzi Jumapili alianguka tu nyumbani.
Naona roho mbili zinazofanya kazi. Inatafuta kwa njia ya ajali afe. Inakutafuta wewe, inatafuta yeye. Ijumaa nitakusaidia. Ukifika nyumbani nipigie. Umeelewa? Na Ijumaa mwambie naye awepo. Hayupo. Njoo kwa neema yake. Na njoo na yeye. Nyanyuka nikutamkie baraka. Tutaenda tukutane Ijumaa ngapi? Leo unaumwa. Jumapili nimeombea watu. Nimeombea watu Jumapili na wamepona. Ya kusahau. Mwisho tunakuonea huruma. Simama kwa miguu yako. Watu wamekuwa jioni. Wangapi Ijumaa watawahi? Naomba mniambie saa ngapi? Kuna wengine wameogopa kuja kwa sababu labda wanaogopa mvua. Samuel, unasafiri tena? Utakuwa mpaka Jumapili? Nitafurahi sana kukuona. Nimependa Yesu anabadilisha bana. Samuel aliyekuwa na marasta sasa hivi amekuwa handsome kijana. Piga Yesu makofi kwa ajili ya Samuel. Amekuwa handsome kijana. Jumapili nikuone. Nitafurahi sana nikikuona hapa. Jamani, Yesu anatibua. Na mbona rafiki yangu juzi alinyoa kiduku, sasa hivi amekuwa handsome. Yesu anatibua tu. Ukija hapa tuna haja kukuambia umevaa kimini. Mwenyewe ukipiga tu kimini kinaondoka. Ai, ngoja hata mimi. Mwanangu usilie tena eh. Yuko wapi yule mama uliyekuja naye? Ni mzazi. Ijumaa nawataka hapa. Na Ijumaa tutawahi. Leo tumechelewa na naanza kurudisha system ya kuwahi. Ijumaa saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa 9 kamili. Ibada inafanyaje?
Imeanza kamili.
Saa 9 kuwe na mvua kusiwe na mvua. Nikipata hata watu 10 tu nikiwakuta, kama utakuja wewe. Wale wale kwa mfano kama tungekuwa wa 10 singeshamaliza. Nakupa unabii wako na kuombea kwa heri. Si ndivyo jamani?
Amina.
Wallahi nikikupa unabii utaona. Saa ngapi nifunge mlango?